Kijana, kuna mambo ambayo unatakiwa kuwa makini nayo. Cha kwanza, mwenendo. Mwenendo unahusisha tabia. Cha pili, imani. Mahusiano yako na Mungu, wewe kijana umeyawekaje? Lakini bado kijana, unatakiwa kuwa mtu mwenye upendo. Haleluya! Lakini unatakiwa kuwa mtu mwenye kauli njema, mtu mwenye usemi. Haleluya! Wakati wa ujana ndio wakati mtu anaweza akapata fursa au akaipoteza fursa. Kumbuka, unapokuwa kijana, wewe ndiye ambaye uko kwenye market, uko kwenye nini? Yaani uko sokoni kwa muda huo, uko sokoni, iwe kwenye mahusiano. Kijana, wewe una possibility, una uwezekano mkubwa wa kuchaguliwa na binti yeyote, kwa sababu wewe uko sokoni. Lakini binti unaweza